This is BMTV online channel.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Bamayo na bababa bana Senani. Mayo. Mayo. Esea. Mlemhola. Najogo basikolo. Babu. Babu. Esea. Mlemhola. Batukubane tunchagula Profesa Lipumba. Ni mtaalamu wa uchumi duniani. Ni wachumi wachache sana wanaoweza kumkaribia. Kwa hiyo anaelewa namna ya kuweza kuboresha uchumi wetu. Ili tatizo la Tanzania ni uchumi. Hali ni mbaya. Ndio maana ulukwiza nsaku ihaha abatina lyaza naliganika bagobaki bagehu sana abagobiza bena lyaza abangaba tukubiza tabiza tasuluchwa tukujalo jela. Tunahitaji mabadiliko. Tunahitaji tuangalie hao wametutawala miaka 59. Batene ni mabadiliko senani. Batene na mabadiliko gose gose. Pamoja na gegete na rasilimali za kutosha. Huyu ni mtaalamu ataielekeza nchi kwenye utajiri. CCM itakile bantu ba maskini. Ulobiza nsabyo manageko kushirimuka. Ndio maana mama zao kingwa gabulowa. Kwanza bintu bantu abakokola abajumbe ba halmashauri kuu ya CCM. Kwa hiyo hao hawawezi kukuangalia wewe. Ndio maana hata Magufuli wadumne no kubasolera hatua. Huku watu hawajalipwa. Huku akijua watu wa Senani na mahala pengine wameibiwa. Lakini serikali yake imenyamaza kimya. Keteke hiki bateni wa bantu buluba. Kwa hiyo tunahitaji mabadiliko. Tunahitaji kuchagua watu sio kwa mazoea. Tunahitaji miaka 5 ijayo tuwakabidhi watu wenye ujasiri, watu wenye nia ya kuondoa umaskini. Ndugu zangu, mimi nimeomba kugombea ubunge wa jimbo la Maswa Mashariki. Nadhani mmeona kwa miaka 5 mliponichagua nimeweza kuweka alama ambazo hazitafutika. Angalia mna zahanati yenu. Wale wajumbe wa serikali ya kijiji wanajua tulivyohangaika. Leo mna zahanati nzuri na maeneo, hakuna kata ambayo mimi sikuweza kuweka alama ya kudumu. Hata ili go down hili ni juhudi na maarifa nilivyoweza kuibana halmashauri. Angalau muwe mnaweza kuuza vitu vyenu katika eneo salama. Kwa hiyo nimelazimika niombe tena, hasa baada ya kuona miaka 5 iliyopita, baada ya kujikuta mmeingiza tena mkamrudisha mtu wa Chama cha Mapinduzi, hakuweza kugusa chochote, lakini haha waipike kuyo yomba bulongo ya kubawelaga bantu, ameboresha maji, ameleta maji Nguliguli, huku akijua mimi ndiye niliyeibana serikali. Wakaleta wataalamu wakafanya utafiti, tukatoboresha visima vingi, mojawapo kikiwa cha Nguliguli, mojawapo kikiwa cha Ipililo, na maeneo Mwamanenge na maeneo mengi ambayo watu hawakuwa na maji. Kwa hiyo naomba mnichague, ninao uwezo wa kuibana serikali. Wakati huo huo nina uwezo wa kwenda kuibana serikali wakabadilisha sheria kandamizi ambazo zinasababisha watu waibiwe vitu vyao. Mnapochagua mnaangalia mtu aliye imara. Msichague kwa sababu wewe ni wa CCM. CCM haiwezi kukusaidia. Wanaotakiwa kusaidia ni watu. Vyama vimeshamaliza utaratibu wa kuteua watu. Wa CCM ndio huyo mnamuona, na wa vyama vingine mnawaona. Mimi ninao nafasi na uwezo wa kukabiliana na majanga hayo. Kwa hiyo mkinichagua mimi, mtakuwa mmechagua mtu wa kuwasemea, mtu wa kuisimamia sehemu ya jimbo la Maswa Mashariki. Niombe sana ulotole kula toleko kutulaboji chama tochakole mno ele chama sawa na magari haya egezea magari gakumala kumha kwako.
Gatoshishaha gatoyomba mayo ya ndio maana abantu tuliyomba. Kwa hiyo tunahitaji kumchagua mtu mwenye uwezo wa kuweza kwenda kuikabili hali halisi ya hawa wakandamizaji, ya kwenda kupambana hata hao mapolisi. Lakini ukichagua CCM wakoize mihayo wawero ene iza yele hikoli ya uwezo bone. Kwa hiyo nichagueni tuweze kusaidiana tutoke kwenye hali mbaya. Mwawerwa, mkimchagua Profesa Lipumba, mkinichagua mimi, tutabadilisha hata mfumo wa kuuza mifugo yetu. Tutauza ng'ombe wetu kwa kulingana na uzito wa ng'ombe mwenyewe. Etala ya biza bei ya kupenurwa nkila na wabojwa jingaka. Ng'ombe wako ukimtunza atanunuliwa kwa uzito wa kilo alizonazo. Tutawabana hata mabenki. Mabenki yatakuwa nakuja kwenye mnada. Wewe ukiuza ng'ombe wako utakuwa huna mashaka na hela zako, kwa sababu tayari soko litakuwa lina eneo la kwenda wewe kuhifadhi hela zako. Wewe unarudi kama hukuuza. Wewe unajua maana hatari ya kuuza bila ulinzi wa aina hiyo, wewe unaweza ukavamiwa. Kwa hiyo sisi kwenye chama chetu tutabadilisha mfumo wa masoko haya yenye kusababisha watu wapate pesa. Ninawaomba sana bamayo na wao na vijana wote, totizo chakula chama tochakule mno amachama gakumalile bamalile ogweta obuteuzi. Kwa hiyo tuangalie abagombea tole bane abangaba obabonye na mapungufu gabo gamanne hawawezi kwenda kukabiliana na ukandamizaji wa serikali hii ambayo inahitaji watu majasiri ndio tuweze kutoka kwenye hii hali. Totabejwe no Mungu tobize bano bapena tobejwe no Mungu tinwa mazao tinwa kila aina ya akili. Mnahitaji uchaguzi sahihi. Nichagueni nikakamilishe hayo mengine yote ambayo nilikuwa nimeanzisha. Tumeanzisha tujenge kituo cha afya kata ya Senani. Hakitaweza kukamilika kama mtaendelea kuchagua CCM na kama mtachagua watu wengine ambao bado hawakuwa na hiyo nia. Mimi nimewekeza karibu kila kata, hakuna eneo ambalo mimi sijawahi kutengeneza kitu kitakachosaidia jamii husika. Kwa hiyo nimeonyesha njia na mmeiona. Mimi si sawa na Nyongo ambaye kazi yake yeye anajua ni kujipodoa, hana kingine anachokijua. Hatuhitaji watu wenye kujipodoa, tunahitaji mchapakazi. Yeye benze kile kokoro, lakini bado nachanja mbuga. Hii ni kuonyesha nina uchungu, tuweze kubadilika, tuingie kwenye nafasi ya sisi na sisi kuondoka kwenye kutegemea tegemea kupewa misaada. Ninaomba sana, kwa sababu muda si rafiki yokuizo kwetu mkutano rasmi. Ila tabeta mheshimiwa akasema ninahitaji niongee na wananzengo angalau kwa dakika mbili niwasalimie ili kuwakumbusha tarehe 28 mwezi wa 10 msije mkafanya makosa. Bamayo 28 mwezi wa 10 ni tunakuja kufunga mkataba kati ya mtawala na watawaliwa. Kwa hiyo tuwe sahihi, tujipange vizuri, tusikosee. Kwa hiyo mkinichagua mimi mtakuwa mmechagua maendeleo, mkimchagua Profesa Lipumba mtakuwa mmechagua maendeleo. Vinginevyo yatatukuta yale yale ambayo kila wakati mnaimbiwa mwimbo mmoja unasema mtaisoma namba CCM mbele kwa mbele, ulena makoe CCM mbele kwa mbele, wewe utaisoma namba. Kwa hiyo namlomba sana msije mkafanya makosa.
This is BMTV online channel.